Kwa hiyo mukaddima umeishia hapo. Tukifungua katika safha nambari 6 anasema almuradu bilfirqati najia, muradi wa alfirqatu najia, yani kundi la uokovu, ahlu sunnati wal jamaa, ambao ni ahlu sunnati wal jamaa. Kana almuslimuna ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ummatan wahida, walikuwa Waislamu katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam wote ni umma mmoja, ay millatan wahida, walikuwa ni watu wa milla moja. Kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika huu umma wenu huu, au hakika hii mila yenu hii ni mila moja. Wa ana rabbukum fa'budun, na mimi ndiye Mola wenu, kwa hiyo niabuduni. Fa'budun ay fa akhlisu alibadata li wahdi, zitakaseni ibada kwangu mimi peke yangu. Wa kam hawala alyahudu walmunafiquna tafriqa almuslimina, na ni mara ngapi wamejaribu Mayahudi na wanafiki kutaka kuwafarikisha Waislamu ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, katika zama za mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Falam yastati'u, lakini hawakuweza. Qala almunafiquna, wamesema wanafiki, la, walisema wanafiki, la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, musizitoe mali zenu. Wanaambizana katika zama za Mtume swalla sallama, Mayahudi katika au wanafiki katika kutaka kuwafarikisha Waislamu na kuwaachanisha na mtume wao sallallahu alaihi wasallam, walifika siku wanaambizana, la tunfiqu ala man inda rasulillahi, yani msizitoe mali zenu kwa wale mafukara ambao wako na mtume sallallahu alaihi wasallama, hatta yanfallu, ay tusibuhum majaatan shadidatan fatatafarraqu au fatafarraqun, kwa maana ya kwamba wanaambizana musitoe mali zenu kuwapa wale mafukara walio na mtume swalla sallama, ili hatta yanfallu, ili wao wapigwe na njaa kali na wafarikiane naye. Walikuwa wanasema hivyo kwa malengo ya kutaka kuwafarikisha Waislamu na mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Faradda Allahu alaihim biqaulihi, Allah akawaraddi akawajibu kwa kauli yake, walillahi khazainu samawati wal ard, na ni za Allah hazina za mbingu na ardhi, walakinna almunafiqina la yafqahun, lakini wanafiki hawatambui. Wao wanaambizana wasitoe, hawajui kwamba kile wanachokizuia kipo katika, yani ni katika hazina za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala, humpa amtakaye kwa muda autakao. Lakini pia vile vile anasema Sheikh, hawala alyahudu tafriqa almuslimina wartidadahum an dinihim, walijaribu Mayahudi kutaka kuwafarikisha Waislamu na kuwartadisha kutokana na dini yao. Waqala ta'ifatun min ushahidi waqala ta'ifatun min ahli alkitabi, wakasema pote katika watu wa kitabu, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha nahar, aminini billadhi unzila ala alladhina amanu, yale ambayo yameteremshwa kwa wale walioamini, wajha nahari, mwanzo wa mchana. Walikuwa wanaambizana basi yaaminini yale yaliyoteremshwa kwa Waislamu, muyaamini mwanzo wa mchana, wakfuru akhirahu, na muyapinge mwisho wake, la'allahum yarji'un, huenda wao wakarudi pamoja nanyi. Kwa sababu nyinyi mkiamini mwanzo wa mchana, mkijifanya mko pamoja nao, watakufuateni baadhi, halafu usiku mnartadi, ina maana mtartadi nao. Yote hii ni kutafuta njia za kuwarudisha Waislamu na kuwafarikisha Waislamu kutokana na mtume wao, kutokana na dini yao. Njia mbalimbali yani aya zinafahamisha kwamba walikuwa wakizitumia. Lakini al-khatwata lam tanjah, lakini njama zao, hatua zao hizi hazikufanikiwa. Lianna Allaha kashafaha wa falahaha, kwa sababu Allah alizikashifu na akazifedhehi, zikawa wazi wazi watu wanaziona. Wahawalu marratan thaniya, wahawalu marratan thaniyatan, na wakajaribu mara ya pili. Fa akhadhu yudhakkiruna al-ansara ma jara bainahum min adawatin wa hurubin qabla al-islami, wakawa wanawakumbusha mara nyingi tu Waislam, yani al-ansara, wale answari. Answari ni makabila mawili Aus na Khazraj, watu wa Madina wale ambao waliwapokea Muhajirin kutoka Makka. Kwa hiyo Mayahudi hawa walikuwa wanawatajia Answari majara bainahum min adawati, yale ambayo yalishapita huko nyuma baina yao kutokana na uadui wa hurubin, na vita, kabla alislami, kabla ya Uislamu. Wama taqawalu bihi min ash'ari alhijai, na yale ambayo walikuwa wakiyatamka wakiyazungumza huko nyuma katika mashairi ya kuimbana, fima bainahum, baina yao. Yani tunaelewa, tumeshagusagusa katika sira huko kwamba ilikuwa Madina pale watu wa Madina yani Waislamu Waarabu wa Madina, Aus na Khazraji, wana ugomvi usioisha, Wakisuluhishwa suluhishwa baadhi ya mara ni Mayahudi, lakini hao hao Mayahudi wanaojifanya kwamba wao ndo wasuluhishaji ndo wanaotafuta pia njia za ule ugomvi. Kwa hiyo walikuwa kama wanawapa kitu kwa mkono wa kulia alafu wanawanyang'anya kwa mkono wa kushoto. Kwa hiyo walikuwa na vita vya siku nyingi visivyoisha. Sasa walipoingia katika Uislamu yale mambo waliyaacha nyuma. Walipoyaacha nyuma, ulipokuja yani Mayahudi ikawa hili linawatia hasira, wakawa wanatafuta njia za kuwarudisha kule kule walikokuwa. Sasa walikuwa wanapokaa kwenye maskani zao wanawatajia tajia yale yaliyopita nyuma kule kutokana na magovi yasiyoisha. Fakashafa Allahu khuttatahum, Allah akazikashifu hatua zao, biqaulihi ta'ala, au hatua yao hii Allah akaikashifu kwa kuiweka wazi, biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, in tuti'u fariqan minalladhina utul kitaba, endapo mtalitii kundi katika wale ambao wamepewa kitabu, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, watakurudisheni baada ya imani zenu muwe makafiri. Kule kule kwenye ukafiri ndo watakukurudisheni. Ila qaulihi ta'ala, mpaka kwenye kauli yake Allah mtukufu, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhu. Angalia suratu Ali Imran kwa ufasaha zaidi kuanzia ya 100 mpaka 106. Kwa hiyo nafikiri habari ya yule Fattan Shas ibn Qaisi wakati alipopita msikitini kwa Waislamu, wamekaa Answari na Answari wale Ausi na Khazraji, wamekaa wanasomeshana mambo ya dini yao, wanapeana mawaidha, wanaelekezana. Yani akaona du, yani hawa wamefikiria hatua hii, sisi takuwa yani wakishapatana hawa hivyo walivyopatana, sisi itakuwa hatuna hukumu katika mji huu wa Yathriba, mji huu wa Madina. Ili sisi tuwe na hukumu, basi hawa waendelee kuwa wagomvi. Na hivi walivyo hawa, yani hukumu kwetu sisi ndio imeanguka.
Huyu bwana huyu alikuwa ni bwana mkubwa katika mabwana wakubwa wa Kiyahudi. Alikuwa na ghulamun lahu, alikuwa na kijana wake pale. Yule kijana yani, yule bwana akamwambia yule kijana, nataka utie fitna baina yao wale, watajie tajie zile habari za kule nyuma, uwakumbushe kumbushe, uwasomee zile nyimbo zao walizokuwa wakihijiana wakiimbana. Basi yule kijana akafanya vile. Alipofanya vile, hasira za Aus na Khazraji zikaibuka, watu wakashikiana silaha tena na wakawa washagana katika bonde fulani, wende wakapigane vita. Mtume swalla sallama akalisikia jambo mbio mbio, akataka kulidiriki au akalidiriki. Al-Imamu Tabari ameitaja hadithi hiyo kwa sanadi yake na wengineo katika wapokezi kutoka kwa Zaid ibn Aslama kwamba Mtume swalla sallama alipolisikia lile jambo lile, nafupisha fupisha, akatoka na baadhi ya masahaba zake akakimbilia kule watu walikoagana. Watu tayari walikuwa washaanza kutoka, washatoka wanakwenda kupigana. Mtume swalla sallama akawaambia, ya ma'shara almuslimun, Allah Allah, yani kuwatajia Allah kwanza na kuwatuliza kwa kuwatajia jina la Allah. Abida wal jahiliyati wa ana baina adhhurikum, je, jamani mwaitana kwa wito wa kijahilia na mimi bado nipo baina ya migongo yenu. Baada idh hadakumullahu ila alislami, baada ya kwamba Allah kashakuongozeni katika Uislamu, wa akramakum bihi, na ameshakukirimuni kwa huo Uislamu, wa qataa ankum amra aljahiliya, na ameshalikata kutoka kwenu jambo la ujahilia, wastanqadhakum bihi, na ameshakuokoeni nao, min alkufri, kutokana na kufru, wa allafa baina qulubikum, na Allah ameunganisha baina ya nyoyo zenu. Tarjiuna ila ma kuntum alayhi kuffara, hivi sasa baada ya yote hayo mnataka kurudi kwenye yale mliokuwa, hali ya kwamba mlikuwa ni makafiri. Faarafa alqaumu annaha naghzatun min ash-shaytan, wakaelewa watu kwamba ile ilikuwa ni uchecheo unaotokana na shetani. Wakaidun min aduwihim, na ilikuwa ni kitimbi kinachotoka na adui wao. Faalqau silahata, silaha wakazitupa pale pale. Wabakau, wakawa wanalia. Waanaqa ba'dhum ba'dha, wakawa wanakumbatiana baadhi yao kwa baadhi yao. Kwa hiyo hizi ni katika njia, anasema wajaa an-nabii sallallahu alaihi wasallam, ametaja hapo kwa ufupi, na akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ila al-ansari fawaadhahum, hapa ametaja fawaadhahum, akawawaidhi, wadhakkarahum, na akawakumbusha binicmati lislami, juu ya neema ya Uislamu, wajtimaihim bihi, na jinsi ya vile walivyokusanyika kupitia ule Uislamu, baada alfurqa, baada ya nini furqa, fatasafahu wataanaqu, wakafanyiana musafaha na kukumbatiana. Wafashilati khutatul yahudi, na ikafeli njama hiyo na hatua hiyo ya Mayahudi ya Yahudi yule. Wabaqiya almuslimuna ummatan wahida, na ukabakia Uislamu ni umma mmoja. Wallahu ta'ala amarahum bil ijtimai, na Allah ta'ala amewaamrisha wakusanyike wawe wamoja, ala alhaqi, juu ya haqi, wanahahum anil ikhtilaf, na akawakataza kutokana na ikhtilaf, watafarruqi, na kufarikiana. Faqala ta'ala, akasema Allah mtukufu, wala takunu kalladhina tafarraqu, wala musiwe kama wale ambao wamefarikiana, wakhtalafu, na wakahitalifiana, min ba'di ma jaahumul bayinat, baada ya kuwajilia wao ubainifu. Waqala ta'ala, na akasema Allah mtukufu, wa'tasimu bihablillahi jamia, na mshikamane na kamba ya Allah nyote, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Waqad shar'a lahum subhanahu alijtimaa fi adai alibadati, na alikuwa amewekea sheria Allah subhana katika kusanyika kwenye ibada mbalimbali, fi salati wasiyami walhaji, katika swala na funga na hija, wa talabil ilmi, na katika kutafuta elimu. Wanabiyu sallallahu alayhi wasallam kana yahuthu Ala ijtimai almuslimina, na Mtume swalla sallam alikuwa akihimiza juu ya kukusanyika Waislamu, yani umoja, eh? Wayanhahum ani tafarruqi, na kuwakataza kutokana na furqa wal ikhtilaf, na kukhitalifiana. Wa kana sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa Mtume swalla sallama yukhbiru khabaran maanahu alhathu ala alijtima, akieleza habari maana yake habari hiyo ni kuhimizwa juu ya kuwa wamoja, wanahyu ani tafarruqi, na kukataza juu ya kufarikiana. Fakana, alikuwa yukhbiru, akielezea bihuduthi tafarruqin fi hadhihi al-umma, juu ya kutokea mfarakano katika umma huu, kama hasala lilumami qablaha, kama vile ambavyo ilitokea mifarakano kwa umma nyingine kabla ya umma huu. Haithu qala sallallahu alayhi wasallam, pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahu man yaish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika mambo yalivyo atakayeendelea kuishi miongoni mwenu ataona ikhtilafu nyingi. Fa alaikum bisunnati, basi shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidina almahdiyina, na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongoza, min ba'di, baada yangu. Naqifu huna wa sanastamiru ghadan insha Allah. Barakallahu fikum wa fina jamia.